Sehemu yoyote kuna mtu ambaye ni muasisi wa hayo mambo. Hii leo hauwezi kutaja uhuru wa Afrika bila kumtaja Mwalimu Nyerere katika harakati za kuchangia kupigania uhuru wa Afrika. Hii leo hauwezi kutaja uhuru wa Afrika bila kumtaja Kwame Nkrumah wa Ghana, jinsi gani alivyochangia uhuru wa Afrika, alivyopambana. Kwa unapotaja majemedali mashujaa wa Afrika hauwezi kuacha kuwataja hao. Unapotaja klabu bingwa barani Afrika, unavotaja uasisi au mashujaa wa klabu bingwa barani Afrika, hauwezi kumwacha Yanga Sports Club, kwa sababu ndio timu ya kwanza ardhi ya Tanzania kwenda robo fainali klabu bingwa na kushiriki mashindano ya CAF. Ndio timu ya kwanza ardhi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Mashindano yalivyorekebishwa ya CAF Champions League mwaka 98, Yanga ndio timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Unavotaja mashindano ya CAF, muasisi unamtaja ni Yanga Sports Club. Ni kama unavotaja harakati za uhuru wa Afrika.
Wewe
Hii leo ukisema Yanga kwenda robo finali ni sasa kama usema muasisi hayupo katika mashindano, kama leo nitaja Kwame Nkrumah hana mchango wowote katika Afrika, watu watakuelewa? Ndio Yanga, yani Yanga robo finali ni kawaida yake. Ndio timu ya kwanza ya Tanzania kucheza robo finali mbili mfululizo mwaka 69 na 70,
Kabingwa eh?
kabingwa barani Afrika. Hawa wengine kwani hawakuwepo? Yaani muasisi wa robo finali kabingwa barani Afrika, leo unamuuliza ataenda? Yaani sasa na leo Muislamu utamuuliza eti utakwenda msikitini, akati unajua Muislamu kazi yake, dini yake ni Muislamu, lazima aende msikitini. Au leo Mkristo anamwambia bwana, wewe utaenda kanisani, akati unajua ni Mkristo.
Waende kanisa.
Yaani leo unasema eti Yanga itaenda robo finali, akati unajua ndio maisha yake.
Ah, mwalimu wewe.
Ndio. Kwa sababu hizo tunavyofanya ni kwa sababu ya mpira wa nchi. Na Yanga kwenda robo finali sio kwa ajili ya Yanga tu, ni kwa ajili ya Afrika na ni kwa ajili ya Afrika Mashariki na Kati na Maziwa Makuu. Ndio klabu pekee mdogo wangu. Inawezekana wewe hujui. Ndio klabu pekee. Inawezekana ikawa ni duniani. Kwa Afrika sisi tuna ramani ya Afrika.
Yanga oh.
Kwa Afrika, ni bara la Afrika wana ramani ya Afrika. Yanga Afrika kwenye nembo yao wameweka ramani ya Afrika peke yake.
Inakaa pale kifuani.
Tafsiri haraka haraka, Afrika nzima, mashabiki wanachama wa Afrika nzima wote timu yao ni Yanga Afrika. Ndio maana ile nembo. Hii leo ukimuona binadamu amekengeuka, ameenda timu nyingine, ni lazima uangalie asili yake ni nani. Je, ni Mwafrika au ni kibaraka wa kikoloni amekuja katika harakati za uhuru kipindi hicho?
Kwa hiyo unataka kuniambia anashabikia timu tofauti na Yanga amekengeuka?
So amekengeuka, ni vibaraka wa kikoloni. Wakoloni walivyokuwa na tawala Afrika, njia moja wapo atumia divide and rule, wagawanye ili watawale. Walipandikiza watu ili kufanya kuchochea Afrika ichelewe kupata hao naita ni vibaraka wa kikoloni. Heiza inawezekana ndani ya hapa katika Afrika kuna Waafrika wenzetu wakapandikizwa ili wao sehemu ya wazungu kuchelewesha uhuru wa nani? Wa Afrika. Kwa wao inaita vibaraka wa kikoloni. Kwa vibaraka wa kikoloni, kama kuna shabiki au mwanachama katika Afrika hii aisapoti Yanga, aishabiki Yanga, huyu anadondokea kuna kibaraka wa kikoloni, kwa sababu Yanga ndio timu pekee ambayo inawakilisha Afrika, na hiyo imethibitisha kwa vitendo, ina ramani ya Afrika. Vile vile ukiangalia kuna nembo yao, hawana ramani tu, wana mwenge wa uhuru. Wewe si unamjua Alexander Nyirenda?
Nani huyo?
Alexander Nyirenda ni Mtanganyika wa kwanza kupeleka mwenge wa uhuru katika mlima Kilimanjaro, Kibo na Mawenzi, akaweka kwa ajili ya kusema hapa tunaweka mwenge huu kumulika maadui ambao wanakuja ndani na nje Ili Afrika imulike pate mwanga, ndio maana tukaweka nini? Mwenge wa uhuru. Baada ya kuweka ramani ya Afrika tukaweka na mwenge wa uhuru. Kwa Afrika iwe huru ni sisi Yanga Sports Club. Kwa sisi nimefanya Afrika kuwa huru kwenye mpira, ndio maana tukaweka pale mwenge wa uhuru na ramani ya Afrika. Hakuna klabu nyingine yo. Kwa leo unapotaja klabu bingwa unamtaja ni Yanga Sports Club Tanzania na Afrika kwa ujumla. Sasa leo witi ukinunulia Yanga ataenda robo finali, hizo ni dharau na ni fedhea kwa Afrika.
Nikuulize kitu mwalimu. Tukija pia kwa upande wa mechi zenu mbili ambazo zimesalia, Al Hilal tunafahamu tayari ameshafuzu, lakini wanachoangalia kwa upande wa Al Hilal zaidi, je, Ibenge atakubali kupoteza mchezo, apoteze ile nafasi ya kuja kumalizia mchezo wake wa mwisho nyumbani faida? Je, haumuoni hapo kama itaenda kuwapa ugumu Young Africans kidogo kuwa na mchezo mgumu?
Kwanza umeuliza maswali mawili. Je, Ibenge atakubali katika mechi yake hiyo na
Kwa sababu akimaliza akiwa na pointi nyingi, na maana kwamba mechi yake ya mwisho atamalizia nyumbani, hiyo ni faida.
ngoja kwanza, umezungumza jambo moja. Ibenge atakubali mechi yake na Yanga kufungwa, na jambo la pili ukasema Ibenge mechi yake ya mwisho anaenda kumalizia TP Mazembe au Lubumbashi.
Na swali la tatu tuunganishe hapo hapo. Je, huoni kama kuna ugumu, pengine unaweza kuwa ni mchezo mgumu zaidi?
Yes. Na je utakuwa kuna ugumu katika mchezo? Swali la kwanza, Ibenge umesema je atakubali kufungwa? Hamna mtu anayekubali kufungwa, unalazimishwa. Yaani kwa mfano, nakupa mfano mzuri. Unawezekana wewe uelewi. Wewe kwa akili za kawaida, Simba wanapenda kufungwa mara 4 mfululizo na Yanga walivyofungwa.
Hawapendi.
Yaani pila unapigiwa unalazimishwa mpaka mwenyewe. Aidha hutaki kufungwa, wewe mwenyewe ujifu. Ndio tafsiri yake. Yaani hakuna klabu yoyote ambayo inatamani ifanyaje? Ifungwe. Kufungwa manake inatokea na ubora wa mpinzani wako, unalazimishwa mpaka unafungwa. Nimekupa mfano mzuri. Kwani Simba walitamani wafungwe mara 4 na Yanga? Hawakutamani. Lakini kulingana na ubora wa Yanga wakalazimishwa wakafu. Wao nadhani Ibenge atakubali afungwe na Yanga? Hawezi kukubali, si ndio? Analazimishwa. Yaani Yanga ikitaka jambo lake, mdogo wangu iti. Inawezekana Yanga wewe hujui. Yanga ikitaka jambo lake, hakuna klabu yoyote duniani, hata hiyo Real Madrid duniani inaweza kuweka bato na Yanga. Ikitaka hata ile Real Madrid uliovaa duniani, Yanga ikitaka jambo lake hakuna kumzuia.
Hata Madrid.
Napo mfano mzuri ili unielewe. Tarehe 5 Novemba 2011 mwaka 2023. Unanielewa? Yanga ilisema tunahitaji kumfunga Simba bao 5. Simba kupigwa bao 5 Benjamin Mkapa.
Alipigwa.
Alifungwa, si ndio? Mwaka jana Yanga ikasema tunahitaji kwenda robo finali kabingwa barani Afrika mbele ya Algeria, si ndio? So alipiga bao 3. Yanga alisema anahitaji bao 4, hakupigwa bao 4. Unajifunza nini? Unajifunza kitu kimoja. Kwa Yanga ikitaka jambo lake, hakuna klabu yoyote heiza Afrika au dunia kwa ujumla, hata huko Ulaya, ambayo Yanga ikitaka jambo lake akisema tuweke bato, hakuna kumzuia. Ibenge hana uwezo wa kutuzuia sisi kutaka jambo letu. Jeuri hiyo hana uwezo huo, hana sababu hizo, hana. Ibenge ndo mara ya kwanza tangu 2015, ndo mara ya kwanza miaka 10 ndo anaenda robo finali ya shiriki ya kabingwa. Miaka mingapi? 10. Yaani timu kwenda robo finali imechukua miaka 10. Imzuie Yanga ambayo imecheza finali ya kombe kubwa ya shirikisho